Mashabiki wa timu ya Yanga, timu ya wananchi katika mji wa Tunduma leo wamesherehekea siku yao ya Yanga Day. Wameamua kutumia njia ya kusherehekea siku yao kwa kwenda katika hospitali ya mji wa Tunduma kwa ajili ya kwenda kuwatembelea wagonjwa pamoja na kufanya usafi, lakini pia wametoa na misaada midogo midogo pamoja na kugawa barakoa kwa watu waliokuwa wakienda kuangalia wagonjwa wao. Lakini baada ya kumaliza swala la usafi, mashabiki wa Yanga walifanya maandamano madogo na kuelekea katika kituo cha kulea watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Jambo ambalo limepokelewa vizuri sana na wananchi wa Tunduma, na wakiwapongeza na kuambia timu zingine waige mfano wa mashabiki wa timu ya Yanga ambao wamefanya kitu ambacho kimepokelewa vizuri sana na wananchi. Lakini tumeongea na viongozi wa timu ya wa tawi la Yanga katika mji wa Tunduma, na wameongea mambo mengi na wakiwa na imani na timu yao, na wamezungumzia kuhusu swala la usajili kwamba timu yao imefanya usajili mkubwa sana, usajili wa kimataifa, hivyo wana imani timu yao itafanya makubwa.
Kwa majina naitwa Renatus Rwezaula, ni mwenyekiti msaidizi wa tawi la Tunduma Yanga, timu ya wananchi. Leo kama kawaida ilivyo ni kilele cha siku ya mwananchi, na sisi kwa upande wetu huku wa Tunduma tumeona tukutane twende kuwaona wagonjwa hospitalini, tumefanya usafi na kwenda kuwaona watoto yatima na kile kidogo ambacho tulikuwa nacho kuwakabidhi.
Nyie kama Yanga sasa mnajipanga vipi?
Sisi kama Yanga kwa msimu huu tunategemea makubwa. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuhakikisha tunabeba ndoo. Kitu cha pili ni kuwa na timu imara ambayo italeta amsha amsha nchi nzima. Na kama mnavyojua tayari yule aliyekuwa upande wa pili anapiga piga kelele tumeshamchukua, tuko naye sasa hivi. Kwa hiyo wale wenzetu, yani kama wasipopoteana mwaka huu biashara imewakata.
Sio msema usajili.
Luinga awe sawa Yanga. Afisa habari tawi la Tunduma, afisa mhamasishaji. Sisi kama wananchi tawi la Tunduma tunafurahi kwanza tumekutana pamoja kushiriki siku ya mwananchi. Tunafurahi kwanza kukutana pamoja kushiriki siku ya mwananchi. Sisi kama Yanga hatujawahi kufeli. Siku zote tunasemaje? Hatujawahi. Ndoka kauli mbiu yetu sisi ni daima mbele nyuma mwiko. Tumejipanga vizuri, tuko kamili kwa kabili yoyote atakayekuja mbele yetu sisi ni halali yetu.
Usajili ambao mmeufanya ni nyinyi kama Yanga mnategemea vitu gani vizuri au unaweza kusema nini kuhusiana na usajili wenu?
Sisi kama Yanga usajili tulioufanya nadhani timu yoyote Afrika haijafanya usajili kama tulioufanya. Wewe unafahamu, tumejipanga vizuri, tumesajili usajili mkubwa na tunategemea makubwa. Makombe yote mwaka huu yote tunabeba, yote yote tunabeba.
Tunamtafuta Babla, Babla, Babla. Sisi hatuchukui walioshuka daraja.
Kwa jina naitwa Baraka Kajigiri, kwa almaarufu kama Mwana Yanga mwenyewe, kindakindaki niko Tunduma hapa, hamna mwingine kama mimi. Upande wa pili wananilaha, wananihaha, nikionekana tu wanajua kwamba muda umefika. Yanga ni timu yangu, moyo wangu ni Yanga yangu. Cha kwanza ninashukuru kwanza wenzangu wote mliojumuika leo hii kuipa hamasa timu yetu kwa kwenda kuona watoto yatima. Mmetoka kuwapa watoto yatima, na kwa ajili ya hili, kwa sababu ya kufanya haya, wenzetu wanaiga kufanya vya kwetu, labda nao wafanye taratibu.
Nao wafanye sasa hivi, kwa sababu sisi kufanya vyote hivi ndio maana ukiangalia mafanikio tunapata. Ndio maana mafanikio yanapatikana kwa vyote hivi, kwa sababu sisi ni Yanga. Yanga sisi tuna umoja, nguvu yetu ni moja, sisi tuna imani moja.
Labda kwa kuja Manara
Kwa majina naitwa Adam Edward Skazwe, ni mwana Yanga, mwana Jangwani duniani. Ninashabikia Yanga tu peke yake, hakuna timu nyingine. Na nataka niwaambie mashabiki wa Yanga, nataka niwaambie sisi hatujaokota okota kama wengine walivyookota. Sisi tumefanya usajili kwa hali na mali, tumefanya ule usajili mkubwa. Ukiangalia watu walikwenda kumtafuta Juma wakashindwa, wakasema hakuna timu nyingine ya kumpata Juma. Tukawaambia ni Yanga Africa inaweza kumpata Juma. Ikafika mahali wakasema mnampateje Mayele? Tukawaambia ni Yanga tu ndo tutamleta Mayele. Tukamshusha Mayele pale. Mpaka ukiangalia tukaona hapana, wacha tumshushe mzee wa kuwajaza na kuwasikiliza kwa mbali kabisa. Tiripu hii sisi kama Yanga tunasema hivi, tumeshamchukua Manara, tumemwambia kaa hapa, wewe ni mwananchi. Tulia pa. Ni kwa sababu ya tu 200 200 kwake tuangekuwa Yanga. Kwa hiyo ni washauri wenzangu wote mlio Simba, ni kwa sababu ya akili zenu tu mmeamua nyinyi kuwa Simba, lakini Yanga ndio timu kubwa na tuna mategemeo ya kuchukua kombe, na mwaka huu ni mwendo wa kuwajaza na kuwasikiliza.
unaenda mbali.
Kwa majina naitwa Hamisi Yesaya alimaarufu Captain Yanga. Hapa waandishi wa habari mko na Captain. Yes. Usalama upo. Mtuliza ghasia. Sisi tuko safi, hatuna shida na mtu. Sisi ndo Yanga. Sisi ndo Yanga. Bangala. Aucho. Mayele. Jina la nani? Pamoja na hayo napenda kuwashukuru wenzangu kwa umoja tuliouonyesha wa kufanya usafi pale na kuacha tulichokuwa nacho, pamoja na kwenda kwa watoto yatima na kuacha tulichokuwa nacho. Kwa pamoja nasema tunaweza. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Daina Huseni. Kwa jina naitwa Daina Huseni au dada wa Yanga. Yaani mimi ni mwananchi damu, naipenda Yanga kuliko vitu vingine. Alafu kitu kingine nashukuru sana wanayanga, tuna umoja. Kwanza tumeenda kuwaona wagonjwa hospitali, tumekuja kuwaona watoto wetu yatima. Yaani nina furaha kama lote. Wadada tupo kwenye Yanga, wadada tunaweza. Kama tumeweza kumchukua Manara, nina hamu na Babla.
Hawana vitu vizuri kama hivi, hawana vitu kama hivi. Babla aje apige deki.
Usisahau kulike, kucomment, pia kushare. Gonga kengele hapo chini, subscribe ili uendelee kupata habari zetu moto moto. Asante kwa kutazama Angel TV.